Guys, I go by the name Victor ndani ya Visign Media, and as you always know, we are the number one top trending infotainment channel. Ukitaka burudani, kuelimisha, mambo yote unayapata ndani ya Visign Media. And as you always know, we bring you all the top trending celebrities. Na leo hii tuko na Kenyan Tengetenge na maneja wake. Wacheni tupige story moja mbili tatu, tuambie mambo yako vipi na yanazidi kwenda vipi. Ni aje boss?
Poa poa.
E, ni aje?
Ah, fiti kabisa.
Hebu naomba ujiintroduce kwa mafans wetu.
Okay, kwa mafans naenda kwa jina ya Vibe with Ben hapo kwenye TikTok. Manager wa Kenyan Tenge Tenge.
Okay.
Yeah.
Manager wa Kenyan Tengetenge.
Yeah.
First question of the day. Ulitoana wapi na Kenyan Tengetenge?
Hiyo story ni ndefu msee, hiyo story ni ndefu. Tulitoka Tenge Tenge manze ni far. Tulitoka Udhumo, unajua Udhumo? Udhumo ni Kisumu. Yeah, huko ndo tumetoka Tenge. Kenyan Tenge. Yeah.
So ndo kutoka Kisumu ukamleta town.
Ano, najua Ofleta ameniambia guys, mimi natamani kwenda Nairobi pia nikutane na ma TikTokers. Nione ama TikTokers naonaga ma celebrity TikTokers nini na nini, nikasema ah, hiyo kuja twende. Kidogo kidogo kufika hapa kuingia tu jiji tu hivi. Sijui information ifike Geometric baba mse. Hapo hapo kupigiwa simu ni aje hivi na hivi kujeni. Hivyo hivyo kidogo kidogo tuko hapo Geometric, pigia kwanza big thanks manze kwa Geometric baba kwa sababu ya kazi umefanya fiti. Kijana wetu anakaa smart sahi, amenyoa fiti kabisa, na apart from that wamefanya amepostiwa hapo na Gossip. Big thanks kwa Geometric baba. Yeah. Yes.
So after kupatana na Kenyan Tengetenge, ni wewe ulimuintroduce kwa content ama alikuanga bado anafanya content?
For now hata hajui content nini, ndo na try kumfundisha na try kummentor. Kenya Tenge Tenge si Tenge Tenge wa kudance by the way. Kenya Tenge Tenge ni msee wa boxing.
Oh, he's a boxer.
Ni boxer ndio huyo hapo. Wewe muulize ni boxer mwingine mgenje.
Hebu acha tupige ni aje mkuu.
Poa poa.
So first of all, watu wengi wamekuwa wakikufananisha na Tengetenge. Ulijichukuliaje after kuona watu wanakufananisha na celebrity kama huyo?
Vile watu walikuwa wananiambia hivi mtaani, vile nilikuwa naenda mtaani kwa nyumba, wananiambia by the way unafanana na mtu mwingine Tenge Tenge.
So ulijichukuliaje after kufeel hivyo? Ilikuwa yani ulikuwa na excitement inatoshanaje?
Nilikuwa na feel too happy vile watu wananiambia hivyo. Nasema next time pia hadi mimi nitapata tu manager.
Okay.
Yeah.
Na manager wako huyu hapa amesema najaribu kukuleta kwa content scene. Wewe kivyako, are you ready for content ama ni kitu tu unafanyiwa yenye unajaribu kuingizwa ndani?
Niko ready.
Uko ready?
Yeah.
Kutoka uzaliwa ulikuwa na matumaini ya kufanya content?
Ah, no. Yeah.
So acha kwanza nipige story na manager.
Yeah man.
Sasa man, after kupatana na brand kubwa kama Tengetenge, how did the people take you working with him?
Yeah. Okay, najua okay, kila msee atakuona atakujaji tofauti. Sisi tumezoea judgment. Jamii nimekaa kwa industry najua kuna watu wanakuambia yo guys, acha kutumia kijana. Unaona? Juu watu wakimuona tu amemuona hapo na gossip, amemuona kwa Geometric, wakajua jamaa ameomoka. Umeona? So anasema yeye acha kutumia kijana sijui nini, pe kijana haki yake. So nashangaa, so kijana hajapata brand bado, hajapata brand ambassador. Unaona? So mi niko toka kumpush ajulikane ya juu talent yake si content. Content tunaweza mletea juu apart from me kuwa manager wake, mi bado ni videographer. Umeona? Eh?
Yeah.
Apart from that niko na company inajiita Young Kings Entertainment whereby tuko na videographer, tuko na mavixen, tuko na mahype man, unaona? Eh? So tuko na wasee wengi sana. Unaona? Kwa Young King Entertainment. So juu ni boxer, dream yake ni kuwa the biggest boxer in Kenya right now. Anataka kwenda kupigana na mimi kama manager ni kumsupport, unaona? Eh? Afike kwa hiyo pesa Kenya anataka kukua. Yeah.
So okay, juu yeye ni boxer. Umechukua step gani kufikia malengo yake?
For now kuna certain group ya maboxer, simekwambia anatoka Udhumo Kisumu, so ako na amesha join group ya boxing, anafanya zoezi yake moja mbili tatu. Hata vile tuko hapa naye kuna tu magloves tunangoja aanze kuingia zoezi ya boxing, yeah.
Okay. Saa acha nikuulize swali. As Kenyan Tengetenge, And many people wamekuwa wakisema unatumiwa.
Yeah.
Wewe unachukulianga vipi watu wakisema unatumiwa na Vibe with Ben?
Nasikia tu wakisema tu hivyo, nasikia tu uchungu vile watu wananiambia ati niachane na Vibe with the Ben, hivyo tu.
Okay.
Yeah.
What's your dream on boxing?
But
Okay, ananiambia nataka kuwa kumkaa Tyson.
kama Tyson. Yeah.
Tyson. Huyo ndio mentor wako?
Yeah. Eh.
Niambie, ndo sasa umtoe nyumbani umlete hapa.
Ehe.
How much has it cost you as a manager?
Jeki, sasa hii tuseme tuko na almost a week ya, umeona eh? Sisi ni wageni na nai, unaona eh? Hatuna pesa kudozi, hatuna pesa kudishi, unaona? So tukisema tu roughly ndio nimespend sasa ni almost 50K, unaona? Mahali pa kudozi, vile atavaa, vile atakula, so just kustruggle tu hapo na hapo. Then by the way, kwanza big up to Right Up Hope. Hii ni organization fulani yenye imeona kazi nafanya, umeona eh? Na president wake ananiambia ni aje, chukua, nimwambia nataka kuja, nataka kumleta huku Nairobi aone, akanipea capital. So si capital yangu pia, ni organization inajiita Right Up Hope, sio hiyo. Right Up Hope ni organization inadili na ina sponsor wasee kwa food sana sana, imetake ni part of Kajiado sana sana, ina sponsor, ina distribute food kwa watu shule yote ya Kajiado. Yeah, so hao ndo wametushika mkono, wametusimamia, make sure tuko pamoja, kijana apige kazi.
Kenyan Tengetenge, nataka ukitumia hii kamera uongeleshe mafans wako na uwashukuru na uambie kitu yenye unaweza taka wakupe support ya aina gani, na uongeze sauti kidogo tu.
Yeah. Wanipe tu support tu hapo kwa TikTok, najiita Kenyan Tenge ama Uhuru Vibe with Ben hapo kwa TikTok, wanifollow tu hapo.
Okay.
Yeah.
Do you have any shout out kwa mtu personally mwenye unaweza taka kumwambia kitu?
Yeah. Nataka tu kutrain tu boxer nikuwe bingwa, wani support tu hapo kwa hizo TikTokers. Yeah.
Okay.
Yeah.
Unaweza ambia nini mamako au wazazi wako wakiwa nyumbani?
Naambia tu waniombee tu hapo vile safari inaenda, vile watu wanani like kwa TikTok ama nini, kazi yangu inafanya vitu kama na like tu boxing hivyo smart smart.
So kenye tunaweza sema kwa wazazi wa Tengetenge manze, kwanza kitu ya kwanza ninge appreciate sana kwa wazazi wa Kenya Tenge juu buda yake by then ametupatia permission tukafika hapa hivi. So big up sana kwa mzee wa Tengetenge na pia big up kwa Right Up Hope kwa tupatie opportunity kuja Nairobi kutembeza Kenya Tengetenge ajulikane pia.
Okay.
Yeah.
Tumeshukuru sana kuzungumza na nyinyi. I think our fans will take the first priority, they will follow you. Wataendelea tu kuwafuata na wajue the next step mna take. As Visign Media, we are always here for you guys. Tumeshukuru sana, maneno yako kwa mafans wako sasa.
Sana nashukuru nasema tu mnifollow tu hapo kwa TikTok. Hata mi nimefurahia vile mnanifollow. Thank you, thank you guys and make me a superstar.
Okay.
Yeah guys, tuna appreciate sana manze, mtushikie mkono, mtupige support hapo kwa TikTok manze, mtufollow msee, hii ni brand big au sio? Eh manze, so kama wewe ni mtu wa business unataka msee brand ambassador, tuko na Kenyan Tenge hapa. This is the time manze, hii ni opportunity imekaa manze, mtumie, ni brand big au sio? Yeah manze, tupigeni support hapo.
Thank you so much mafans of Visign Media, and as vile mmesikia, naomba mpate kumpea support yake pale kwenye Facebook, TikTok na YouTube na Instagram pia.
Na Instagram.
Unajiita Kenyan Tengetenge?
Yeah.
Kenyan Tenge.
Kenyan Tenge.
Kenyan Tenge.
Yeah.
Okay. Thank you so much. Same time, same place.